Asante, asante kwa ajili ya usiku huu tena. Asante kwa kuwa upo, kila kitu ni salama. Tumekuja tena e Bwana, ili utusemeshe, utujulishe, utuonyeshe zile siri za ndani ambazo zinapaswa kufanyiwa kazi, ili neno lako linalosema hii ni siku ambayo wewe umeifanya ili watu wako tupate kufurahi ndani yake, neno hilo lipate kutimia. E Jehova Mungu mwema, Mungu mwaminifu, ninakushukuru kwa usiku huu wa saa la kushindana. Nakushukuru Jehova kwa ajili ya mwanamke huyu, asante pia kwa ajili ya mwanaume huyu, asante kwa ajili ya kijana huyo, asante kwa ajili ya binti huyu Jehova, asante kwa kuwa utaendelea kulifanya ni saa la kushindana, lakini zaidi sana utatufanya watu wako kushinda ndani ya saa hili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho ya uelewa na roho ya ufahamu ije juu yetu na itende kazi kwa nguvu juu ya maisha yetu. Asante kwa kuwa tumeomba, Mungu upo, kila kitu kitaenda kuwa salama, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mtu wa Mungu, karibu katika kile kipindi chetu cha saa ya kushindana. Hii ni saa moja ambayo watu wa Mungu tunakwenda kushindana na yale ambayo ufalme wa giza umekusudia kuyatenda ndani ya siku ambayo Mungu ametupa. Saa ya kushindana, kitabu cha Ayubu sura yake ni ya 38 mstari wa 12 na 13 unasema, je, umeamuru vitu tangu siku yako ilipoanza? Na kama nilivyoendelea kukuambia siku zote, siku yako hapa ndio inapoanzia saa 6 usiku kuelekea saa 7. Hili ndilo saa la kwanza la siku uliopewa na Bwana. Lakini hili pia sio tu kwamba ni saa la kwanza katika siku mpya uliopewa na Bwana, lakini nimekwisha kukufundisha na kukuonyesha saa 6 mpaka saa 7 usiku ya kila siku ambayo Mungu amekupa ni malango. Nikakwambia hapa ndio ufalme wa giza huwa unafanya vitu ili kuwatesa watu wa Mungu. Nikakueleza yale mateso, masumbufu, uharibifu wote unaokutana nao ndani ya siku fulani, ni lazima uelewe mateso na masumbufu yale huwa wanayaingiza saa 6 kuelekea saa 7. Hivyo nikakuambia Mungu anatuletea maarifa haya na ufunuo huu ili tusimame kwenye malango, tusimame kwenye ile saa la kwanza la siku yetu, ili tukaone kuishi maisha ya baraka na maisha ya ushindi katika ile siku ambayo Mungu anakuwa ametupa. Neno la Mungu pia linasema katika kitabu cha Waefeso sura yake ni ya 6 na mstari wake ni wa 12. Waefeso 6 mstari wa 12, Mtume Paulo anasema kushindana kwetu sisi. Nikakwambia mtumishi wa Mungu Paulo anaposema kushindana kwetu sisi, maanake anakubali kwamba tunayo mashindano. Na ndio pale nikataka uelewe mtu wa Mungu ya kwamba tunayo mashindano, na ili uone unaishi maisha yaliyojaa mema, maisha yaliyojaa baraka zaidi sana, ili uone unaishi maisha yaliyojaa usalama mwingi wa kiungu ndani ya siku Mungu aliyokupa, ni lazima ushindane na vitu fulani, ushindane na ufalme wa giza na mawakala wa giza wanaojipanga kuiharibu siku yako, wanaojipanga kuingiza vitu vya mateso ndani ya siku yako. Na nilikuambia watayafanya hayo saa 6 usiku kuelekea saa 7, yaani penye malango ya siku yako. Hivyo leo tena Mungu anatuleta pamoja katika saa ya kushindana ili tushughulike na vitu fulani, lakini kama ilivyo ada, kabla ya kushughulika kwa maombi, Mungu anaendelea kutuongezea maarifa ambayo haya maarifa utaendelea kuyatumia tena na tena nyakati za usiku. Hivyo mpaka sasa umeshapata maarifa ya kutosha, lakini kwa hakika Mungu ataendelea kukupa maarifa ambayo wewe utapaswa kuyatumia siku baada ya siku ili uone mema na baraka katika siku ambayo Bwana anakupa. Leo tunashughulika na nini? Au leo maarifa yapi Mungu anatupa? Haribu matamko ya mateso walioyaachilia. Haribu matamko yanayoleta mateso wanayoyaachilia. Ninapenda uelewe mtu wa Mungu, ili waovu wakutese ndani ya siku fulani Mungu aliyokupa.
Hii saa 6 kuelekea saa 7, kile waovu watafanya, watainuka katika saa hili, na nimekuambia saa 6 mpaka saa 7 ya kila siku ni mlango. Hivyo waovu watainuka, na wakiinuka wataanza kutamka mateso fulani, wataanza kuachilia matamko fulani, na haya ni matamko ya uharibifu, ni matamko yaliyobeba mateso, ni matamko yenye uwezo wa kuzuia baraka fulani za mtu, lakini ni matamko yenye uwezo wa kuleteza mateso fulani kwenye maisha ya mtu. Hivyo elewa, mida hii ya saa 6 usiku mpaka saa 7 una kazi ya kuamka, kusimama imara na kushindana na waovu hao, waovu ambao wanainuka mida kama hii, na wanainuka, wanaamka, na sasa wako kazini ili wafanyaje? Waachilie matamko, waachilie matamko ambayo matamko haya yataleteza mateso, matamko haya yatasababisha mateso kwenye maisha ya watu wa Mungu ndani ya siku ambayo Mungu amewapa. Kwa nini wanapotamka mateso ni lazima yatakuja? Ninapenda uelewe vitu viwili vikubwa. Jambo la kwanza, elewa nyuma ya kila neno lililotamkwa kuna roho. Nyuma ya kila neno linalotamkwa kuna roho, na waovu wanaelewa jambo hili ya kwamba ili ualike roho fulani, ili uileteze roho fulani, ili uipeleke roho fulani kwa mtu au kwa kitu fulani, ni lazima utamke kitu fulani, na ukishatamka, nyuma ya kila neno lililotamkwa kuna roho inaenda pale, na ile roho inaenda kufanya sawasawa na kile kilichotamkwa. Hivyo waovu saa 6 mpaka saa 7 watainuka kwenye mlango wa siku, yaani saa 6 mpaka saa 7 wataiangalia hiyo siku mpya ambayo Mungu amewapa watu wake, alafu wataanza kutamka mateso fulani kuelekea maisha yako, wataanza kutamka matamko fulani ya uharibifu kuelekea watoto wako, watatamka matamko fulani ya uharibifu kuelekea biashara yako, kuelekea kazi yako, kuelekea ndoa yako. Na nimekuambia unapotamka, nyuma ya kila tamko lao kuna roho inakuja na inakuja kufanya sawa sawa na kile kilichotamkwa. Hivyo napenda uelewe, saa 6 mpaka saa 7 waovu kile watakifanya, wataanza kutamka vile vitu vya uharibifu wanavyotaka viwapate watu, wanavyotaka vikupate wewe na familia yako. Wataamka katika mida hii na watatamka atapata ajali ndani ya siku hii, na wakishakutamkia namna hiyo, elewa nyuma ya kila neno lililotamkwa kuna roho. Roho ya ajali itakuja na kuyatamia maisha yako, na ndio pale unamwona mtu anapata ajali. Watatamka atakufa siku ya leo, roho ya kifo itamfuata mtu aliyotamkiwa. Watatamka hatafanya vyema kwenye biashara yake siku ya leo, afu roho ya kushindwa itaenda kwenye biashara ya huyu mtu. Roho ya kushindwa itaenda kwenye biashara ya huyu mtu. Elewa, watatamka hakutakuwako kucheka ndani ya siku hii, na yule aliyetamkiwa roho ya kulia itaenda na itatamia maisha yake. Hivyo elewa kwa nini wanatamka, na wakitamka vitu vinatokea. Fahamu kwamba ni kwa sababu nyuma ya kila neno lililotamkwa kuna roho inakwenda na inatenda kazi. Lakini sababu ya pili ya kwa nini wanatamka, elewa kwamba matamko yanasababisha vitu vitokee. Matamko yanasababisha vitu vitokee. Watu wanatawala kwa matamko. Ninapenda uelewe, utawala katika ulimwengu wa roho unaletezwa na matamko mtu anaachilia. Watu wanatawala kwa matamko. Hii ni kwa sababu matamko yakiachiliwa yana nguvu ya kusababisha kilichotamkwa kitokee. Unakumbuka wakati wa mwanzo Mungu alipokuwa anaiumba dunia, maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu alifanya mbingu na nchi, lakini nchi ilikuwa utupu, ukiwa tena giza lilitanda. Alafu mstari unaofuata unasema Mungu akasema iwe, na kila alichokuwa anatamka Mungu kilikuwa kinatokea. Ninapenda uelewe utawala upo ndani ya matamko. Hivyo kwa sababu waovu wanataka kutawala maisha yako ndani ya siku uliyopewa na Bwana, elewa watakwenda saa 6 mpaka saa 7, na kile watakuwa wanafanya ni kuachilia matamko yanayowapa utawala.
Ikiwa na maana vitu viende sawa sawa na wao walivyotaka. Na hii ndio inayosababisha ni lazima uwe tayari kuamka saa 6 mpaka saa 7, na moja ya kitu utakuwa unakifanya katika saa hilo, utakuwa unaharibu matamko yanayosababisha mateso, matamko wanaoyakusudia kuyatamka ili yasababishe mateso ndani ya siku uliopewa na Bwana. Mtu wa Mungu, unapoangalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura yake ni ya 17. Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akatamka mbele ya Ahabu akisema, kama Bwana Mungu aishivyo, ambaye ninasimama mbele yake, hakutakuwa kwa umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Huyu ni mtumishi wa Mungu Eliya. Alitamka hakutakuwako na mvua ndani ya miaka hiyo, isipokuwa yeye atakapotamka tena. Lakini nataka uangalie kwa makini maneno ambayo Eliya mtumishi wa Mungu aliyasema. Kabla hajatamka alisema, nikiwa mtumishi wa Mungu na ninasimama mbele ya Mungu, ninatamka hakutakuwako mvua kwa miaka hii, isipokuwa mimi nije kutamka tena. Elewa, waovu na wao wanaijua kanuni hiyo. Watafanya matamko mbele ya miungu yao ya kishetani, wataachilia matamko mbele ya miungu yao ya dunia hii, mashetani. Na watakapoachilia yale matamko, kama nilivyokuambia, mambo yatatokea sawa sawa na matamko yaliyoachiliwa. Hivyo elewa, usiku wa saa 6 mpaka saa 7 wakiwa kwenye uwepo wa miungu yao, na wao waovu wanaachilia matamko kuelekea siku iliyo mbele ya watu wa Bwana, na wakiachilia matamko yale ya mateso, elewa yale matamko huwa yanasimama sawa sawa na wao walivyotamka. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 17, ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu alimwambia, je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli? Ahabu alimwambia Eliya, je, ni wewe unayetaabisha Israeli? Lakini nataka uangalie Eliya aliitabisha vipi Israeli. Aliitabisha kwa kuachilia matamko, na alipoachilia matamko watu waliingia kwenye taabu. Uelewe, waovu wanafahamu hii na wanaitumia kanuni hii kuwatesa watu. Hapo saa 6 mpaka saa 7, moja ya kitu huwa wanakifanya ni kuachilia matamko, kuachilia matamko ambayo matamko haya yanawaweka watu kwenye mateso ndani ya siku hiyo, wanawaweka watu kwenye kushindwa, wanawaweka watu kwenye vilio na magumu mengi. Hivyo elewa, mtu wa Mungu, saa 6 mpaka saa 7 unapoinuka, unainuka ili kushindana nao. Unainuka ili kushindana na nini? Unainuka ili kushindana na wakala wa giza. Unainuka ili kushindana na mwovu huyo ambaye anaachilia matamko kuelekea watoto wa Bwana. Anaachilia matamko yatakayosababisha uharibifu, matamko yatakayosababisha mateso fulani kwa wana wa Mungu. Ninapenda uelewe, ni wanawake na wanaume wenye maarifa ndio huwa wanaona kuzingia baraka. Hawa ndio wanaona kuishi kwa amani ndani ya siku fulani waliopewa na Bwana. Ninapenda mtu wa Mungu ufahamu mambo mengi magumu, taabu wanazopitia watu ndani ya siku fulani. Chanzo cha mateso haya na taabu hizo ni matamko yaliyoachiliwa na mawakala wa ufalme wa giza. Lakini sangapi wanaachilia? Wanaachilia kwenye lango la siku, saa 6 usiku mpaka saa 7 usiku. Elewa zile bahati mbaya unazokutana nazo ndani ya siku fulani, yale magonjwa, kule kushindwa, kule kutofanikiwa, pia ni matokeo ya matamko yaliyoachiliwa na mawakala wa giza, na waliwachilia saa 6 kuelekea saa 7. Na ndio maana muda huo na wewe lazima uamke, uwe macho ili ushindane nao, kama Mtume Paulo alivyosema kwenye kitabu cha Waefeso sura yake ni ya 6 mstari wa 12, kushindana.
Kwetu sisi. Yes, hakunaga kuona mema mtu wa Mungu mpaka uwe tayari kushindana. Elewa, hakunaga kuona mema mpaka uwe tayari kushindana na kile kinachosimama ili kupinga mema uliokusudiwa na Bwana. Neno la Mungu linasema hii ni siku ambayo Bwana ameifanya ili watu wake tupate kufurahi ndani yake. Lakini unielewa, haitakuwa rahisi kama wengi wanavyofikiri. Ninataka uelewe, waovu wataamka. Waovu wanatenda kazi saa 6 mpaka saa 7 na wanaachilia matamko, wanaachilia matamko kuelekea siku, wanaachilia matamko ndani ya siku fulani kuelekea watu fulani, kuelekea vitu vya watu, na yale matamko kama nilivyokufundisha yanaingiza mateso, yanaleteza mateso. Kazi ni moja baada ya kuyapata maarifa haya, maana neno la Bwana linasema watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kuwa wamekosa maarifa. Wewe umeyapata maarifa, hakuna sababu yoyote mtu wa Mungu wa kuangamia. Umeyapata maarifa, kile ambacho kinafanywa na waovu, kile ambacho kinafanywa na mawakala wa giza ndani ya siku saa 6 mpaka saa 7, wanafanyaje ili kukuweka kwenye mateso ndani ya siku fulani? Wataachilia matamko ya uharibifu, matamko ya mateso. Ni lazima ushindane nao wasiachilie, lakini lazima ikiwa wamepenyeza matamko yao uharibu yale matamko. Baada ya kuyapata maarifa haya sasa, pale ulipo ninataka mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana kwa maarifa haya kwanza, kwa kuwa neno la Mungu linasema watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na wewe Mungu amekupa maarifa. Basi pale ulipo sahihi, anza kumshukuru Bwana, mwambie Bwana asante kwa ajili ya maarifa haya. Sawasawa na neno lako, watu wako wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mimi umenipa maarifa ili nisiangamie. Nina kila sababu ya kusema asante Yawe, nina kila sababu ya kusema asante Jehova. Inua sauti yako, endelea kumshukuru Bwana. Inua sauti yako sahihi, endelea kumwambia Bwana asante. Karabo shandarabataya ripa saika shablatose kete karabo shaka. Endelea kuomba, inua sauti yako, mshukuru Bwana. Inua sauti yako, mshukuru Bwana. Usikubali kuchoshwa na wao, usikubali kufikiria uchovu huo. Karabo shandarabataya rwapa saika shandarabota karabosha ripa saika shandarabota karabosha rama karabo shandarabataya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante Jehova kwa kunipenda mimi na watu hawa. Umetupenda katika siku ya Jehova, na ndio maana umetupa maarifa haya, umetupa maarifa haya e Mungu wetu mwema, Mungu wetu mwaminifu, umetuletezea maarifa haya ili watu wako tupate kufurahi ndani ya siku hii. Maana watu wanaoangamia ni watu wale waliokosa maarifa, lakini mimi na watu hawa Jehova umetupa maarifa ili tusiweze kuangamizwa, tusiweze kuharibiwa, wala mema yetu yasiweze kuzuiliwa ndani ya siku hii. Basi ya Mungu mwema, Mungu mwaminifu, ninasema asante. Libarikiwe na litukuzwe jina lako. Inuliwa e Bwana, tukuzwa e Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Karabo shandarabataya rwapa saika shandarabota karabosha rwakapasokoto kepesekete. Ninalibariki jina lako Jehova, ninaliinua jina lako. Asante kuwapenda watoto wako hawa, asante kuwapenda watu wako hawa. Umewapenda ukawapa maarifa e Jehova. Inuliwa basi, tukuzwa e Bwana. Tunasema asante kwa maarifa haya katika jina la Yesu ali hai. Saini na kuomba e Bwana uwatie nguvu watu hawa waliosimama usiku, nguvu ya kuyaweka kwenye matendo maarifa uliyowapa leo na siku zote. E Bwana, endelea kuwapa nguvu na neema ya kuweka kwenye matendo maarifa ya uliyowapa, maana neno lako linasema iweni watendaji wa neno na wala msibaki kuwa wasikiaji tu wa neno. E Mungu, ile neema ya kuliweka neno kwenye matendo iwe juu ya maisha ya watoto wako wanaofuatilia kipindi hiki sahihi, iwe juu ya maisha huyu anayefuatilia kipindi hiki sahihi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Karabo shandarabataya ripa saika shabla tosekete rima karabo shandarabata. Ile neema yako na nguvu zako e Bwana za kuliweka neno lako ili kwenye matendo viwe juu ya maisha yetu usiku wa sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai.
Inua sasa sauti yako pale ulipo, omba ule upako na nguvu za Bwana, upako na nguvu za Bwana za kuwashinda waovu hao wanaoachilia matamko ya mateso usiku. Omba upako na nguvu za Bwana za kuwashinda, kushindana nao na kuwashinda waovu hao walioinuka ili waachilie matamko ya mateso kuelekea siku hii uliopewa na Bwana. Inua sauti yako sasa, omba nguvu za Bwana, omba upako kutoka kwa Bwana, omba mamlaka za Bwana za kushindana nao na kuwashinda waovu hao, waganga wa kienyeji au mawakala wa giza hao walioamka usiku wa sasa, usiku wa saa 6 hii kuelekea saa 7 ili kuachilia matamko ya mateso. Jehova Mungu mwema, Mungu mwaminifu, weka juu yetu e Bwana, weka juu ya watu wako e Bwana ile mamlaka yako na nguvu zako Jehova, mamlaka na nguvu za kuwashinda waovu hao walioamka mida ya Jehova ili kuachilia matamko yatakayoingiza mateso kwenye maisha watu wako ndani ya siku hii. Mungu mwema, nguvu zako na mamlaka zako za kushindana nao na kuwashinda ziwe juu ya maisha yetu Jehova. Rapa shakata korobo shaketa rapa saika shandarabata korobo shandareketa yamarabo shandarabataya. Nguvu zako na mamlaka zako e Bwana, nguvu zako na mamlaka zako e Jehova za kuwashinda mawakala wa giza hao ziwe juu ya maisha yetu tunapoinuka usiku wa sasa e Bwana, watu wako wanapoinuka usiku wa sasa e Mungu, ninaomba wanapoinuka usiku wa sasa, wajalie nguvu zako e Bwana, wajalie mamlaka zako Jehova, mamlaka za kushindana nao na kuwashinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. E Mungu, kusiwako mganga wa kienyeji yoyote, kusiwako mwovu yoyote atakayesimama, atakayesalimika e Bwana, huyo mwovu mganga wa kienyeji tunanena unadondoka usiku wa leo. Ewe wakala wa giza uliyechagua kuamka usiku wa sasa ili kuingiza mateso kwa matamko yako, ewe wakala wa giza, mganga wa kienyeji, mchawi na mshirikina uliyechagua kuamka usiku wa sasa ili kuachilia matamko yatakayoanzisha mateso, yatakayopeleka uharibifu kwenye maisha ya watu ndani ya usiku wa sasa, nena kwa jina la Yesu ali hai. Huu ni usiku wa anguko lako, huu ni usiku wa anguko lako. Matamko yako hayatasimama na wewe hautasimama. Uharibifu uliokusudia hautatokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rapa shakatarekata ripa saika shandarabata korobosha rakapasokoto kepesekete rima kablatosa katakarabosha rapa saika shablatota. Leo kwa mamlaka za Mungu wetu, ewe wakala wa giza, mwanamke mwovu, mwanaume mwovu, leo kwa nguvu za Mungu wetu unakwenda kudondoka, unakwenda kuharibiwa, hautasimama na matamko yako hayatasimama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen tena amen. Mtoto wa Bwana, sasa anza kushindana nao, wapeleke moto, waharibu waovu hao, waharibu waganga wa kienyeji hao, waharibu wachawi hao, wapeleke moto wa uharibifu. Ni saa la kushindana. Usikubali kuchoka mtoto wa Jehova, usikubali kuchoka mtoto wa Bwana. Wapeleke moto, wapeleke moto. Rakapasokoto kepesekete rikapasaika shablatosekete katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mwanamke wakala wa giza, mwanaume wakala wa giza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ewe wakala wa giza Ulioinuka usiku wa sasa ili kuachilia matamko ya mateso kuelekea maisha yangu ndani ya siku hii, kuelekea maisha ya wanangu wa kiroho na wanangu wa kibiolojia ndani ya siku hii, kuelekea Watanzania na watu wa Mungu. Ewe wakala wa giza uliyeinuka ili kuachilia matamko ya mateso usiku wa sasa, dondoka kwa jina la Yesu ali hai. Unadondoshwa kwa jina la Yesu. Karabashakata rapasekete kereketa rapasekete kerebeshekete rapasekete karabashenderekete katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ewe wakala wa giza ulioinuka usiku wa sasa ili kuachilia matamko kuelekea watu wa Mungu, familia zao, kuelekea biashara za watu wa Mungu, sai kwa jina la Yesu ali hai, dondoka katika jina la Yesu. Rapashakata rakapasokoto kepesekete rakapasekete kapasekete rapaseka shablatota rakapasekete karaposhekete rapasakata kapasokoto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, dondoka haribiwa, dondoka haribiwa katika jina la Yesu. Ewe wakala wa giza, ewe wakala wa giza, ewe wakala wa giza uliokubali kuamka usiku wa sasa ili kuachilia matamko ya mateso, unadondoka kwa jina la Yesu, unadondoka kwa jina la Yesu. Ewe mganga wa kienyeji Rama Karaposha ulioamka usiku wa sasa ili kuachilia matamko ya mateso kuelekea watu wa Bwana, dondoka kwa jina la Yesu, haribiwa kwa jina la Yesu. Karaposhakata rapasaika shablateta rakapasekete karaposhekete rapasakata kepasekete rakapasakata kepasekete rapasekete karaposhekete. Mchawi wewe, mwanaume mchawi, mwanamke mchawi ulioinuka usiku huu ili kuachilia matamko ya mateso kuelekea watu wa Bwana, ili kuwaweka kwenye mateso katika siku mpya iliyofanywa na Bwana, unaharibiwa kwa jina la Yesu, unadondoshwa kwa jina la Yesu. Karaposha rakapasakata. Endelea kuomba mtu wa Bwana, dondosha waovu wao, waharibu waovu wao walioinuka ili kuachilia matamko. Fanya vita na wao, omba, omba, omba. Rapasakatakata rakapasakete Yamaraboshandarabata yamaraboshandarabata karabosha rakapasekataka. Endelea kumharibu wakala wa giza huyo aliyeamka na kuachilia matamko ya uharibifu, aliyeamka na kuachilia matamko ya uharibifu kuelekea maisha yako. Inuka sauti yako, inua sauti yako, haribu mwovu huyo, inua sauti yako, haribu mwovu huyo. Karabosha rakapasakata karabosha ripasaika shandarabata oya makaraboshandarabataya ruapasaika shandarabataka kwa jina la Yesu aliye hai. Rimakaraboshandarabata rimamama karaboshandarabata oya makaraboshandarabataya ruapasaika shablatosekata ripasaika shandarabataya kata katika jina la Yesu aliye hai. Mchawi yoyote, mganga kienyeji yoyote aliyeamka usiku wa sasa anayeachilia matamko ya mateso ndani ya siku hii ili kuwaweka watu wa Mungu kwenye vilio, ili kuwaweka watu wa Mungu kwenye mateso, anaharibiwa kwa jina la Yesu, anadondoshwa kwa jina la Yesu. Dondoka katika jina la Yesu. Rapashakata rakapasakatakataya raposhaka rakapasakataya rapasakataya rapashakatarakata oya makaraboshandarabataya raposhakata rekapasaka shandarabata oya makaraboshandarabataya kata repasaka shandarabataya katika jina la Yesu aliye hai. Mganga kienyeji huyo Aliyeamka usiku wa sasa anayeachilia matamko kuelekea watoto wetu ili kuwaweka kwenye uharibifu, leo dondoka, leo dondoka, wakala wa giza dondoka, dondoka kwa jina la Yesu, haribiwa kwa jina la Yesu. Rakapasaikataya rokapasokoto rapasaika shandarabata oya makarabo shandarabataya rapasakataya kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai, tunawashusha waganga hao, tunawashusha mawakala wa giza hao, tunawashusha waovu hao walioamka usiku wa sasa ili kuachilia matamko ya mateso. Dondoka kwa jina la Yesu, dondoka kwa jina la Yesu, haribiwa leo kwa jina la Yesu. Rakapasakatakata roposokoto rakapasakatakata katika jina la Yesu aliye hai, dondoka, haribiwa, dondoka, haribiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, dondoka leo, haribiwa leo katika jina la Yesu aliye hai. Rapasakataya rakapasakataya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen tena amen. Umekwisha shindana na mwovu huyo mtu wa Bwana, lakini nataka sahi uanze matamko yao. Inua sauti yako sahi. What if walikwisha achilia tamko na lilipenya kuelekea maisha yako, lilipenya kuelekea maisha mtoto wako, lilipenya hilo tamko lao kuelekea biashara yako. Ninakutaka sai, mtoto wa Bwana, haribu lilo tamko lao la uharibifu. Inua sauti yako sai, tumia jina la Yesu. Haribu kila tamko la mateso waliloliachilia kuelekea maisha yako, kuelekea biashara yako, kuelekea siku yako hii uliopewa na Bwana. Haribu hilo tamko lao waliloliachilia kuelekea watoto wako, kazi yako, kuelekea ule mpango wako wa baraka siku ya leo. Ramakarabo shandarabataya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jehova Mungu mwema, Mungu mwaminifu, sai katika jina la Yesu, hilo tamko lao waliloliachilia kuelekea maisha yangu ili kuniweka kwenye mateso, ninaliharibu kwa jina la Yesu. Ninalifuta tamko lao hilo kwa damu ya Yesu. Tamko lolote lililoachiliwa na waovu usiku wa sasa ili kuniweka kwenye mateso, ili kuniweka kwenye vilio, tamko lao hilo leo linaharibiwa kwa jina la Yesu, linabomolewa kwa jina la Yesu. Karabosha ripasaikatakorobosakata rapasaikatakapasekata. Tamko lolote waliloliachilia siku ya leo ili kuelekea maisha yangu na kuniweka kwenye mateso, kuniweka kwenye uharibifu fulani, tamko lao hilo leo linaharibiwa kwa jina la Yesu. Rapasaikatakarabasha rapasaika shablateta rokoposokoto rapasaika shandarabataya, katika jina la Yesu aliye hai, hilo tamko lao la uharibifu, tamko la mateso waliloliachilia kuelekea wanangu, ninalivunja leo, ninalifuta leo, ninaliharibu leo katika jina la Yesu aliye hai. Rapashakata rikapasaika shablateta rakapaseketa rapasaika shandarabataya rapasaika shandarabataya rokoposokoto kepesekete rapasaika shandarabataya rokoposokoto rapasaika shandarabataya katika jina la Yesu aliye hai. Rimakaraboshandaraketa yamaraboshandarabataya, ilo tamko lao waliloliachilia kuelekea ndoa hiyo ili kuivuruga ndoa hiyo linaharibiwa kwa jina la Yesu. Ilo tamko lao waliloliachilia kuelekea biashara hiyo, kuelekea kazi ya mtu hiyo linaharibiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Rapashakatakarabosha rimakaraboshandarabata oyamakaraboshandarakatarakata rapasakatakarabosha rimakaraboshandarakataya katika jina la Yesu aliye hai. Hilo tamko.
Tamko lao, endelea kuomba, haribu tamko lao lililoelekezwa kwenye maisha yako ndani ya siku hii, ili kukuweka kwenye mateso, ili kukuweka kwenye vilio. Endelea kuharibu tamko hilo. Omba, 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 wala usikubali wakuchoshe. Omba. Rimakaraboshandarabataya ramakaraboshandarakata yamaraboshandarabataya karabosha ripasaikatakaraboshandarabata oyamakaraboshandarabataya rimamama shandarabata. Hilo tamko la kushindwa, haribu tamko la kushindwa, tamko la kwamba utashindwa, wewe na familia yako mtashindwa, waliloliachilia ili watu washindwe ndani ya siku ya leo. Haribu tamko la kushindwa katika jina la Yesu. Tamko la kushindwa linafutwa kwa damu ya Yesu, linaharibiwa kwa jina la Yesu ali hai. Hilo tamko la kushindwa linafutwa katika jina la Yesu. Haribu tamko la kifo. Wameachilia tamko la kifo ili watu wafe ndani ya siku hii, vitu vya watu vife, mema ya watu yafe. Haribu hilo tamko la kifo katika jina la Yesu ali hai. Tamko la kifo lililoachiliwa siku ya leo ndani ya saa hili moja la kushindana, hilo tamko la kifo lililoachiliwa ndani ya siku hii ninalifuta kwa jina la Yesu ali hai, linaharibiwa kwa jina la Yesu. Rapasakatakarobosheketa rapasakashablatosaikata rikapasokotokepasekete katika jina la Yesu ali hai. Rapashakata rapasekatekatakata rapasakashandarabata. Hilo tamko la kifo linafutwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, futa tamko la kifo waliloliachilia. Endelea kuomba, mtu wa Mungu, endelea kuomba. Futa hilo tamko la kifo aliloliachilia. Saifuta tamko la kushindwa. Unakwenda kwenye mambo yako leo. Je, utashinda? Utashindwa? Wameachilia tamko, ataenda lakini atashinda. Futa hilo tamko la kushindwa. Rapa shakata rapa sheketaya rapa shandarakatarakata rapa saka shandarabataya katika jina la Yesu aliye hai, ninafuta tamko la kushindwa katika jina la Yesu. Karabosha ripa shandarabataya yamaraboshandarabatakarabosha rapa saikatakarabosha rimakaraboshandarabataya. Hilo tamko la kushindwa lililoachiliwa kwenye maisha yangu, maisha ya watoto wangu, maisha ya familia yangu, maisha ya watu hao wa Bwana, ili kuleteza kushindwa kwenye mambo yao ya baraka. Leo tamko la kushindwa linafutwa kwa jina la Yesu, linafutwa kwa jina la Yesu. Rapa shakata ripa shandarabataya rapa saikata karabosha rakapasakata katarabata oyamakaraboshandarakata. Linafutwa tamko hilo la kushindwa katika jina la Yesu. Rimakaraboshandarabataya rapasaikatakarabosha ripasaikatakatatete rapashakata ramakaraboshanda. Endelea kufuta hilo tamko la ajali. Asiwepo yoyote ndani ya familia yako atakayepata ajali ndani ya siku hii. Wametamka atadondoka kwa ajali, atapata ajali. Maanisha mtoto wa Bwana, futa tamko lao la ajali. Ramakarabosha rapasakatakarabosha remakaraboshandaraketa yamaraboshandarabata katika jina la Yesu. Hilo tamko lao la ajali linafutwa leo kwa jina la Yesu aliye hai, linafutwa leo katika jina la Yesu. Rapasakatakarabosha remakaraboshandaraketa rapasakatakarabosha rapasakatakaraboshandaraketa rapasakata repasakatakarabosha yamaraboshandarabataya oyamakaraboshandaraketa katika jina la Yesu. Rimakaraboshandaraketa yamaraboshandaraketa ramakaraboshandarabataya oyamakaraboshandarabatakarabosha yamaraboshandaraketa karaboshandaraketa rapasaikashablatota Rapasaikatakoroboshandarekete repasaikashandarabataya oyamakaraboshandarabataya. Ninafuta tamko lao la kwamba ndoa za watu zitavunjika leo, linafuatwa kwa damu ya Yesu. Hilo tamko lao kwamba watu watafukuzwa kazi siku ya leo, ninafuta kwa damu ya Yesu. Hilo tamko lao la kwamba wafanyabiashara hawatafanikiwa ndani ya siku ya leo, ninafuta hilo tamko lao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rapashakataya, hilo tamko lililoachiliwa juu ya vijana na watoto wetu Bwana, ya kwamba hawataelewa kwenye vyuo na mashule walio ndani yake, linafutwa hilo tamko la waovu katika jina la Yesu aliye hai. Tamko lolote lililoachiliwa na waovu usiku wa sasa ili kuleteza mateso, linafutwa kwa jina la Yesu, linaharibiwa kwa jina la Yesu. Endelea kuomba mtoto wa Bwana, futa matamko yao, usikubali kuchoka, futa matamko yao. Yamarabosh rakapashandarakata yamarabashandarabataya remakarabashandareketa repasakashandarabata katika jina la Yesu aliye hai. Amen tena amen. Twende watu wa Mungu kwenye ombi la nne. Ombi letu la nne nilikuambia, wakisha tamka kuna roho inalifuata lile tamko. Ni lazima uharibu ile roho, uwe tayari kuipiga ile roho iliyoelekea maisha yako, iliyoelekea maisha ya watoto wako, iliyoelekea familia yako, lakini roho hii imeelekea kule kwa sababu ya tamko lao. Tumewashinda waovu na tumeshinda tamko lao. Roho hiyo haina nafasi kutenda kazi kwenye maisha yako. Anza kuiharibu roho yoyote iliyoelekea maisha yako kuelekea matamko yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninanena sai kwa jina la Yesu. Rapasakatakarabosha ramakaraboshandarabataya ramakarabosh katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Tamko lolote lililoelekea maisha yangu, maisha ya wanangu hawa, tamko lililoelekea maisha ya watoto wangu, lililoelekea maisha ya watu wa Mungu na wa Tanzania, hilo tamko lililoalika roho, ile roho iliyoalikwa, ile roho iliyoletezwa na tamko hilo, inapigwa roho hiyo leo kwa jina la Yesu ali hai. Hiyo roho kutoka kuzimu, hiyo roho kutoka ufalme wa giza, toka ng'oka kwa jina la Yesu, toka ng'oka kwa jina la Yesu. Karaboshanda rapasaikatakarabosha rikapasaikatakaraboshandarabataya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Roho ya kifo iliyoletezwa na tamko la kifo, toka ng'oka, toka ng'oka, haribiwa kwa jina la Yesu. Rapasaikatakarabosha. Tamko la ajali lililoachiliwa siku ya leo ili kuwafanya watu kupatwa na hizo ajali, hiyo roho ya ajali iliyoletezwa na tamko la ajali, toka ng'oka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Hilo tamko la kushindwa lililoachiliwa na likalika roho ya kushindwa, ewe roho ya kushindwa, toka ng'oka, toka ng'oka, toka haribika kwa jina la Yesu ali hai. Rapasaikatakorobosha remakaraboshandarabataya rapasaikatakarabosha yamaraboshandarabataya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Hiyo roho iliyo na tamko la kuzuilika, ninaipiga hiyo roho ya kuzuilika iliyoalikwa kwenye maisha ya mwanamke huyo, maisha ya mwanaume huyo, maisha ya mtoto na kijana huyo. Hiyo roho ya kuzuilika iliyoalikwa na tamko, ng'oka kwa jina la Yesu. Ninaipiga roho hiyo leo, toka ng'oka katika jina la Yesu ali hai.
Toka ng'oka kwa jina la Yesu. Rapasakatakorobosha ramakaraboshandarekataya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Hilo tamko la misiba ya kwamba watu watalia misiba siku ya leo, tumeing'oa hiyo roho ya misiba iliyoalikwa na tamko hilo kwa jina la Yesu. Toka ng'oka, toka ng'oka, toka ng'oka karaboshanda rapasaika shablatata. Hiyo roho ya mafarakano iliyoalikwa na tamko la mafarakano kuelekea ofisi yako, kuelekea familia yako, kuelekea ndoa yako, inapigwa hiyo roho ya mafarakano. Toka kwa jina la Yesu, toka nenda kwa jina la Yesu, toka nenda kwa jina la Yesu. Ramakaraboshandarabataya rimakaraboshandarekata yamaraboshandarabataya repasaikatakarabataya rimakaraboshandarekata rapasaikashandarabata. Toka kwa jina la Yesu, ng'oka, vunjika kwa jina la Yesu ali hai. Roho yoyote, roho ya mateso yoyote iliyoalikwa na matamko yao kuelekea familia zetu, kuelekea biashara, kuelekea kazi zetu, kuelekea watoto wetu, kuelekea ndoa zetu, ninanena leo kwa jina la Yesu, hizo roho zinang'olewa, hizo roho zinatolewa katika jina la Yesu ali hai. Rapashakata reketekataya rapasakataya ripasaika shandarabataya rakapaseketekata rapaseketa kwa jina la Yesu ali hai. Amen tena amen. Oh, barikiwe mtoto wa Mungu. Umeshinda, umeshinda, umeshinda. Hii ndio habari njema kwako usiku huu. Kwa namna za kiroho umeshinda. Waovu wale, mawakala wa giza wale walioinuka usiku huu ili waachilie matamko yao ili kuharibu siku yako uliopewa na Bwana, ninaleta habari njema ya kwamba umeshinda. Waovu wamedondoka, wapo mahali pa kulia, lakini nakuhakikishia kwa jina la Yesu, yale matamko yao hayana nafasi, hayataleteza uharibifu wote juu yako na familia yako. Lakini elewa pia zile roho zilizofuata matamko yale hazina nafasi, mtoto wa Bwana. Hizo roho zimeng'oka na kurudi kuzimu. Ninayabariki sasa maisha yako ndani ya siku hii. Nabariki maisha yako na familia yako ndani ya siku hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mungu, asante kwa ajili ya mwanaume huyu, mwanamke huyu. Asante kwa ajili ya binti na kijana huyu. Jehova, ninaibariki siku hii kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Siku hii Jehova ikampe mema mengi, ikampe kuona kushinda na ikampe kuona kustawi. Ninamtamkia mimi kama kuhani wako, Jehova, matamko ya baraka ndani ya siku hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninakutamkia utachanua sana ndani ya siku hii. Ninatamka amani yako na watoto wako itakuwa kubwa ndani ya siku hii kwa jina la Yesu ali hai. Ninakutamkia mtu wa Mungu, wewe na familia yako mtaona hatua mpya za baraka ndani ya siku hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninatamka ndani ya siku hii uende na usizuilike na kila mpango wa baraka utakaofanya. Ninatamka kwenye lango hili la saa 6 kuelekea saa 7, huo mpango utafanikiwa sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninatamka mtu wa Mungu ndani ya siku hii ya kwamba wewe na familia yako mtapokea baraka, mtapokea mema. Siku hii inapokwisha, mtayaonyesha mema mliyoyapokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninakutamkia mtoto wa Bwana ndani ya siku hii, wewe utakubalika sana Utakubalika na vitu vya baraka na utakubaliwa sana na watu wa baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na pale unaponifuatilia sema amen tena amen. Mungu wangu akubariki sana. Asante kuwa na mimi katika kipindi hiki cha saa la kushindana. Na kama nilivyosema, umeshinda mtu wa Mungu, umeshinda mtoto wa Bwana. Sasa katika jina la Yesu ninaendelea kukukumbusha na kukuomba wajulishe basi watu wengine watatu ya kwamba kila saa 6 usiku, saa 6 kamili mpaka saa 7 huwa tunakuwa na kipindi cha saa ya kushindana. Hebu waonyeshe yale maarifa unayoyapata, jaribu kuwashuhudia ile ushindi mkubwa, ule ushindi mkubwa ambao unaupata wewe na familia yako. Hakikisha wewe unakuwa balozi mwema ya kwamba wengi watafuatilia kipindi hiki cha saa la kushindana saa 6 mpaka saa 7, na Mungu atayabariki sana maisha yako kwa kufanya hivyo. Lakini napenda uelewe jambo hili pia. Ninaomba usubscribe, uende kwenye YouTube yetu kule JOCHRIM TV. Ninaomba usubscribe, na si tu wewe usubscribe, hebu uwe balozi mwema wa kazi hii ya Mungu. Waambie wengi, wafuatilie, wasimamie ukiwaambia, washawishi kama kiongozi, wasubscribe ili kuifanya kazi hii iendelee kutendeka kwa ushindi zaidi. Lakini pia ninakuomba mtoto wa Bwana uendelee kufuatilia masomo na mafundisho mengine ambayo yameachiliwa kule YouTube. Wewe utaenda tu ukiandika JOCHRIM TV utakutana masomo mengi mengi mengi, na ninamwamini Mungu utakapotazama ukasikiliza ukafanyia kazi, ni kwa hakika maisha yako hayatabaki vile yalivyo. Ninakuomba pia wajulishe watu wengine na uwaelekeze namna ya kufuatilia masomo kwenye YouTube yetu kule. Mtoto wa Bwana, jambo la muhimu ninalotaka kukuaga nalo leo, maarifa unayoyapata kwenye saa ya kushindana unayaomba kila wakati. Saa 6 mpaka saa 7 tunasimama malangoni tunashinda, lakini wakati wowote unapopata muda endelea kuomba. Hata saa hii mimi nitakapokuwa na kuaga, pale ulipoendelea kuomba una maarifa ya kutosha ya vile vitu waovu wanavifanya wakati wa usiku. Hivyo hakikisha utaendelea kuomba ili uone kuishi maisha ya ushindi na mema ndani ya siku fulani uliokusudiwa na Bwana. Asante kuwa na mimi usiku wa leo saa 6 mpaka saa 7 katika lile saa la kushindana. Ninakusihi kwa upendo wa Kristo, tukutane kesho tena saa 6 mpaka saa 7 usiku. Na ninaamini sitakutana na wewe peke yako, nitakutana na wale ambao wewe umewashawishi kuhudhuria au kufuatilia kipindi hiki. Baraka za Mungu wa mbinguni ziendelee kuwa nyingi kwenye maisha yako, mtu wa Mungu. Asante mpaka tutakapokutana usiku wa kesho saa 6. Mungu akutunze, akuweke salama. Bye bye.